Yes, ebana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimetua salama huko Gaborone nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy Football Club. Lakini kikosi hicho kiliondoka jana jioni ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2021 kwa kutumia ndege ya kukodi, kitu ambacho kilikuwa kidogo kimeleta maswali mengi kwenye social media. Na ukitizama wakati kikosi kimetangazwa cha nyota ambao wanaondoka katika kikosi cha Simba kinachoelekea huko nchini Botswana, basi watu wengi walisubiria zile picha za wachezaji wakiondoka katika airport ya Julius Nyerere, lakini picha hizo hazikuonekana mpaka pale ambapo kikosi kimetua huko Gaborone nchini Botswana. Akizungumza sasa juu ya sakata hilo, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Simba Mulamu Ng'ambi alisema kikosi kimeondoka jana jioni kwa ndege ya kukodi moja kwa moja hadi Botswana, lakini pia watatumia ndege hiyo kuweza kurejea. Msafara wa timu hiyo unaenda ukipishana saa chache tu na vigogo wawili wa klabu hiyo ambao wameondoka mapema ambao ni Ali Abbas pamoja na mpishi Samuel Samu Mtundu waliotangulia mapema katika wiki hiyo. Lakini pia ishu ya ATCL kama nilivyokueleza, Mulami Ng'ambi alifafanua pia ishu ya shirika la ndege Tanzania ATCL na kusema kwamba waliingia mkataba wa kusafiri na shirika hilo ndani na nje ya nchi, ila kwa bahati mbaya hawana ruti ama safari ya Botswana, hivyo imewafanya wakodi ndege nyingine itakayowapeleka na kuwarudisha kutoka huko nchini Botswana. Kuhusu mchezo wa ligi ya mabingwa tuliomba usogezwe kwani ni ngumu kucheza tarehe iliyopangwa kwa mabadiliko ya CAF juu ya mchezo wetu uliopangwa awali upigwe Oktoba 15, lakini mchezo ukapelekwa mbele hadi Oktoba 17, hivyo hatukuwa na jinsi, ndio maana tuliomba mchezo na Polisi Tanzania nao uweze kusogezwa mbele. Mchezo huo ulitakiwa upigwe Oktoba 20, nasi tunarudi Jumatatu baada ya mechi hiyo, kisha tucheze siku moja baadaye, alafu Oktoba 24 turudiane na Jwaneng Galaxy. Ni kitu kisichowezekana kiuhalisia, alieleza Mulamu Ng'ambi. Ndio maana tumefanya hivyo, alisema. Na ni mmoja kati ya washawishi ama washauri wakubwa katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Naye mratibu Ali Abbas alizungumza kwa njia ya simu kutokea Botswana na kueleza kwamba maandalizi kwa upande wao yako vizuri na kila kitu kama jinsi ambavyo pia alieleza wakati ambapo anaripoti kupitia peji rasmi za klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini wakati kikosi kikiwa kimetua huko nchini Botswana, kuna kuchelewa ambapo kumeweza kutokea kwa zaidi ya masaa 4. Ameeleza swala hilo mwalimu Didi Gomes da Rosa juu ya kuchelewa kwa safari, lakini pia kutokana na sababu mbalimbali ambazo zipo. Lakini pia CEO Barbara Gonzalez amefunguka juu ya maandalizi na jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kuelekea. Mtu asikilize Didi Gomez pamoja na CEO Barbara Gonzalez.
Vizuri, alhamdulillah, tumefika salama hapa Gaborone. Tuko tayari kwa ajili ya mechi. Tutapumzika kwa kirefu ili tuanze mazoezi kesho mchana. Wachezaji wote wamefika salama.
The trip was good. Unfortunately, we start late from Dar es Salaam with 4 hour late, but we reach Gaborone. So now we go to sleep, good rest after a good training, and Sunday we will play a very, very good match.
Yes, na huyo ni mwalimu Didi Gomes da Rosa akielezea kwa namna ambavyo kwa bahati mbaya ilivyotokea na kuchelewa takriban masaa 4 na hatimaye wakaweza kusafiri na wamefika ukiwa ni usiku wa manane huko Gaborone nchini Botswana. Kwa hiyo wakaelekea kupumzika tayari kwa kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na tunafahamu leo Oktoba 16 siku ya Jumamosi, katika uwanja ambao Simba watacheza na Jwaneng Galaxy kuna mchezo ambao unachezwa hapo, na pengine Simba wanasikilizia sasa kama watapata session ya kufanya mazoezi aidha kabla ya mechi hiyo ambayo itachezwa mida ya saa 10 jioni kwa majira ya huko nchini Botswana, au watafanya baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Simba wanasikilizia ratiba yao katika uwanja huo wa mazoezi. Lakini Wadau mbalimbali wameweza kuzungumzia mchezo huu na jinsi gani ambavyo Simba wanatakiwa kwenda huko Botswana kutafuta matokeo. Tumeshuhudia baadhi ya waandishi wa habari pia wakizungumza, wengine wakisema hawaipi Simba nafasi kwa ajili ya kufanya vizuri kama walivyofanya msimu uliopita. Wengine wanaitaka Simba iweze kwenda na tahadhari kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri katika uwanja wa ugenini. Lakini pia kila mmoja amekuwa akizungumza lile ambalo anahisi ni sahihi na kuweza kutoa maoni yake kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaenda. Lakini cha msingi ni kuwaombea, kuwatakia kila laheri, wanaipeperusha vyema, kuhakikisha wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini taarifa nyingine pia iliyotoka ni kwamba mashabiki 1000 wameruhusiwa kuweza kuingia katika mchezo huo baina ya Jwaneng na Simba. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao unaruhusiwa mashabiki 1000 pekee katika uwanja huo wa Taifa ambao uko huko nchini Gaborone. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam, kama jinsi ambavyo tunajua, taarifa zilishatoka mapema kwamba mashabiki 15,000 wataruhusiwa katika mchezo huo ambao utachezwa Oktoba 24 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa upande wa Simba watanufaika na idadi hiyo ya mashabiki ambao wataruhusiwa, na hiyo ni kutokana na zile protocols mbalimbali za COVID-19 na mambo mengine ambayo yanaweza kuendelea, na baadhi ya viwanja vimekuwa vikiruhusiwa kuingiza watu, wengine hawaruhusiwi kutokana na taratibu mbalimbali za hiyo COVID-19. Kwa hiyo so far taarifa ndizo hizo, na lolote ambalo litajiri kule nchini Botswana, mimi niko hapa kuweza kukujuza na kuweza kukueleza progress ya kile ambacho kinaendelea sana hivi sasa timu kadiri jinsi ambavyo inaendelea na mazoezi na maandalizi mengine. Kama kuna changamoto yoyote, kama kuna mipango yoyote ambayo mimi naona ni sahihi kuweza kukujuza, basi you stay tuned, kaa tu karibu na mimi na mimi nitahakikisha updates zote unazipata mpaka jinsi ambavyo mchezo utakuwepo, na pia baada ya mchezo kikosi kikimaliza kurejea nchini Tanzania, maandalizi mengine na jinsi ambavyo taratibu zinaweza kuendelea. Nafikiri uniachie comment wewe kuhusiana na taarifa hizi kadhaa. Umemsikia Mwalimu Didi Gomez, umemsikia CEO Barbara Gonzalez wakizungumzia maandalizi, lakini pia wale ambao walitangulia mapema nao pia umeweza kusikia maandalizi ambavyo wakiweza kuyazungumzia. Unahisi Simba anakwenda kupata ushindi katika mchezo huu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.